Swali langu lingine ni nini?
Ni nini?
Wakati unaenda kwenye bafu, which part do you wash first?
Hebu niondolee hilo swali la ujinga. Niondolee hilo swali la ujinga.
Haya basi sema sema.
Ni kichwa, kichwa.
Haya amesema naosha kichwa. Kwanga na ufaa. Haya, let's continue.
Oh, ni mimi la mwisho.
So ameshasema ni kichwa.
Mimi bwana, hilo swali la ujinga. Haya.
Chukua baba.
Okay, iko hivi. Ukiambiwa uchague kati ya baraka na neema, utachagua nini?
We, baraka na neema. Neema.
Why?
Neema ya Bwana ukiwa nayo unakubalika kila mahali, na ndio baraka hizo.
Okay.
Mtumishi amepata ama hajapata?
Umepata.
Haleluya.
Neema ndio inaleta baraka.
Kweli.
Haya, kwako.
Haya.
Mimi yameisha by the way.
Oi. Haya, my question ingine.
Aha.
Ushawahi ota na mtu mwingine kama tumelala na wewe kwa kitanda moja?
Haya, ngoja nikwambie kitu.
Na uongee ukweli.
Ninaongea ukweli sasa. Haya, hili swali nitalijibu kama mtumishi wa Mungu, alafu nitalijibu kama raia wa kawaida.
Ndio hivyo sasa, ndio nimetaka.
Acha kwanza nishuke na. Ukiona mtu anaota analala na mtu mwingine na wakati huo amelala na mume wake ama mke wake, ujue huyo mtu amefungwa.
Na yeah. Kufungwa aje?
Amefungwa na. Nizungumzie nini? Nataka kusema kwamba hicho ni kifungo.
Ako na vifungo.
Ni kifungo, yani kwamba hicho ni kifungo cha ndoa.
Yeah. Yeah.
Umeshanielewa? Na hicho kifungo ni cha kutenganisha ndoa. Kwa maana gani? Huyo ni mtu ambaye anakuwa ametupiwa roho za uzinzi na ukahaba ndani yake. Na hilo jini linaitwa jini mahaba, ambalo huwa linabomoa ndoa za watu.
Yeah. Okay.
So linamletea mtu kwanza tamaa katika ulimwengu wa roho. Alafu likishamjaza tamaa, kinachofuata ni huyu mtu aki. So nilikuwa ninaendelea kusema kwamba ukishatengenezwa kisaikolojia, hayo mambo yakisha kuingia sasa katika ulimwengu wa roho, yanakuja kuwa pia katika ulimwengu wa mwili.
Yeah.
Ndio unapata mtu anapoteza hamu na mtu wake, unapata kiburi kimeshaanza kuzaliwa, na sio yeye, ni ile roho ambayo imemwingia mtu.
Yeah.
Ndio maana kuna msemo unasema kwamba ukiona tabia njema kwa mtu, ujue ndani yake kuna roho njema. Ukiona kuna tabia mbaya kwa mtu, ujue ndani yake kuna liroho libaya ambalo limemwingia ndani, ndio linamsukuma kufanya ubaya katika hali ya kawaida. So hiyo ndo tafsiri kamili kwamba sijawahi kuota hiyo ndoto. Sijawahi kuota ndoto kwamba eti tumelala na wewe alafu nikaota mtu mwingine. Never. Na sitawahi kuota.
Yeah.
Na siku nikiota nitafunga siku 21, maana sio kitu cha kawaida.
Sawa, nimejibiwa swali langu.
Lakini kabla tupatane, uto tundoto ulikuwa unatuota sana.
Kabisa. Siwezi danganya.
Itabidi nikupige power.
Sawa, nipige paa maana si jambo la
I think maswali yangu mimi yameisha. Kwanza niseme kwamba tunawashukuru. Tunachokifanya hapa ni kuelimisha, na ninaamini katika hiki kidogo ambacho tumekitengeneza ama tumekifanya, ninachokiamini ni kwamba kuna kitu umejifunza.
Yeah. Kabisa.
Mungu akusaidie katika maisha yako, katika ndoa yako. Mungu akupe hekima ya kuiongoza familia yako.
Mungu akujalie baraka na neema tele. Tukiwa kama family, Ayubu's family, tunasema we love you.
Amen. We love you so much.
Thank you.
Thank you.